Mtume alayhi salatu wassalam, waman qala li sahibihi ta'ala uqamirka, na yule atakayemwambia mwenzake njoo tucheze kamari, hawajacheza kamari, falyatasaddaq, huyu kafara yake na fidia yake ni kutoa sadaka. Leo wanaotangaza kamari ni sisi Waislamu. Wako ambao wanaonekana na sauti zao na mbwembwe zao wakihamasisha watu wacheze kamari, lakini wengine bila ya sauti. Tunakutana huko msikitini tumevaa fulana, sijui kitu gani pesa, sijui beti kitu gani, tayari umeitangaza kamari. Sawaan unalijua hilo ama hulijui, lakini hilo ni tangazo la kamari, tayari umeshaukanyaga na kuuvuka mstari mwekundu. Kuna sadaka zinakuhusu na uache kuvaa hiyo nguo inayotangaza kamari. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hukumu ya kunywa pombe na kucheza kamari. Qul, waambie katika haya mawili kuna madhambi makubwa sana, wa manafi'u linnas, lakini madhambi yanayopatikana kwenye pombe na kamari ni makubwa kuliko manufaa. Miongoni mwa madhara ni watu kuacha kazi na kuishi kwa kusubiri bahati nasibu, kwamba vijana wapo wapo tu wanasubiri bahati nasibu. Hakuna utaratibu huo, si katika sheria ya Allah wala katika sheria za wanadamu. Ndio maana siku zote hata viongozi wa serikali wanapambana kutengeneza fursa za kazi. Sasa hawa wanaokuja kufungua mavilabu ya kamari hawa wanatutengenezea jamii ambayo ni jamii iliyooza. Inawezekana mwenyewe anaona kwa 1000 tu naweza nikapata milioni 5, mpaka hao wenye kamari wanakupa milioni 1, wao wamekula za wengine milioni ngapi? Lakini kadhalika miongoni mwa madhara ya kamari kama tulivyoona ndani ya aya, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir, uadui na kuchukiana watu wao kwa wao. Maki mtu amekwenda na hela yake alafu anarudi hana kitu, anaweza akazikunja ngumi, tayari uadui umeshatokea, na hiki ndicho anachokitaka shaitan. Lakini kadhalika miongoni mwa madhara, kamari inamshughulisha mtu aache kumtaja Allah na aache kufanya ibada ikiwa ni pamoja na sala. Na haya tunayashuhudia, tunayaona, muda wa swala watu bado wanaendelea kucheza kamari. Na hakika wale wenye mamlaka wanatakiwa walifikirie hili kwa mapana, hata kama nyuma yake labda na wao kuna manufaa wanapata, lakini waangalie jamii inakwenda wapi.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.